Ndugu mtazamaji wa Baba D TV, leo nakuletea jambo moja hivi ambalo watu wanatapeliwa bila kujijua kupitia simu zao, hasa kwenye hizi simu za smartphone. Sasa leo nakusanua, usibanduke, tulie hapo hapo, wala usihamishe wala usisogeze sehemu nyingine, ni hapa hapa Baba D TV. Lakini kabla sijakujuza zaidi, nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kusubscribe hapo palipoandikwa subscribe, basi wewe bofya hapo na utakuwa ume subscribe. Lakini usisahau kucomment, vile vile usisahau kushare huu ujumbe kwa watu mbalimbali ili wasiweze kutapeliwa kwa njia hii ambayo naenda kukueleza. Sasa utapeli huu ambao naenda kukueleza unafanyika kwa njia gani? Iko hivi. Kuna watu wanaweza kawa wanapita mitaani huko ama kwenye maofisini wakijifanya kwamba wanatoa huduma mbalimbali za kuunganisha katika hii mitandao ya simu. Kwa mfano, wanaweza kuambia tunabadilisha kutoka 3G au 4G kwenda 5G, mtandao wenye kasi zaidi, au tunaunga vifurushi vya chuo na tunatoa ofa mbalimbali. Na hawa watu ukiwaona utaona wamening'iniza vitambulisho vya uongo na ukweli, lakini wamevaa na vile vikoti vya mitandao hiyo inayotoa hiyo huduma. Sasa wanachofanya, kwa mfano, anaweza kafika kwako akasema tunaunganisha kutoka 4G kwenda 5G. Hii ni mfano tu, lakini vile vile tunatoa ofa ya 1 GB, tunatoa ofa ya GB moja tukisha kuunganishia. Anakupa vitu ambavyo vitakufanya wewe ya kukutamanisha ili uingie. Tunajua Waswahili tunavyopenda vitu vya bure, ukishaambiwa ofa 1 GB basi na wewe unaingia kichwa kichwa. Basi atakachokifanya atakwambia tunakutumia shilingi 2000 kwenye mtandao unaotumia. Sasa wewe utamwambia either unatumia M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money. Atakutumia kweli shilingi 2000 hiyo, kwamba ni nini? Ni ofa, ili waweze kukubadilisha kutoka kwenye hiyo 3G au 5G kwenda kutoka 3G au 4G kwenda kwenye 5G. Akikutumia wewe utaiona hiyo message, utaiona hiyo message ya shilingi 2000 amekutumia kwenye M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, vyovyote vile utaiona. Sasa atakwambia ingia kwenye huduma hiyo ya M-Pesa ama Tigo Pesa kununua muda wa maongezi. Lakini kabla ya hapo ataomba sasa simu yako kwanza, akijifanya kwamba ili akuunganishe kwenye hiyo 5G, alafu baada ya hapo ndio ujiunge na wewe utampa simu yako. Sasa ukishampa simu yako, yeye anachokifanya, mimi hapa natumia kishikwambi hiki. Sasa wewe hapo kwenye smartphone yako vile vile, hili jambo linaweza likafanyika. Anachokifanya, anapangusa hapa juu namna hii. Akipangusa hivi zinakuja menu za namna hiyo hapo, si ndio? Zinakuja menu za namna hiyo hapo, lakini tunachohitaji hapo, kuna ukisoma hizo menu utaona kuna internet, kuna bluetooth, kuna do not disturb, kuna auto rotate, kuna battery saver, airplane mode, kuna eye comfort, lakini kuna hii screen record. Sasa yeye anachoitaka ni hii screen record ambayo iko hapa, hii hapa. Anachokifanya hapa, anabofya hapa kwenye hii screen record, inamletea hivyo, alafu anapiga start. Akishabonyeza start, basi inakurudisha pale pale, atakwambia sasa haya, nunua muda wa maongezi wa 2000 ile aliyokutumia kwenye M-Pesa. Lengo lake ni nini? Uingie kwenye huduma ya M-Pesa ama Tigo Pesa, alafu yeye aweze kuchukua namba ya siri, yani aweze kuiona namba yako ya siri ya huo mtandao. Na kinachofanyika hapo ni screen yako inafanyeje? Ina record. Yani kila kinachofanyika hapa kinakuwa recorded, yani inakuwa kama ina screenshot hivi, inakuwa recorded. Kwa mfano kila ninachokifanya hapa baadaye ataenda atakiview. Sasa kwa mfano sasa hapa tumeshaambiwa tuna ninunue. Sasa mimi nitaenda kununua, nitabonyeza hapa. Kila ninachokifanya hapa kitakuwa kinaonekana, nitaenda nitabonyeza. Sasa kwa kuwa mimi natumia Voda, nitaingiza ile namba ya M-Pesa ile, nitaingiza 150 Alafu nyota 00 leli hii hapa nimeingiza, nita call hapo, nitachagua huduma ya mtandao, nitachagua hapa mtandao naotumia ni Voda hiyo hapo. Kwa hiki chochote kinachofanyika hapa kinakuwa recorded. Sasa ni nini? Nunua muda wa maongezi. Muda wa maongezi namba ngapi? Namba 3. Nitabonyeza namba 3 hiyo hapo, naye atakuwa na sasa hiki kinachofanyika chote anakiona, lakini lengo lake sio hivi tunavyobonyeza awali. Anachokitaka pale ni kwenye namba ya siri. Nitaenda hapa, nitanunua muda wa maongezi airtime simu yangu, nitabonyeza namba 1, nitaweka hivyo. Kwa hiki chote kinachofanyika hapa kinakuwa recorded. Ingiza kiasi, nitaingiza ile 2000 namna hiyo, nitapiga send hapo. Sasa inaniambia ingiza namba ya siri, na hapa ndicho anachokitaka kwenye hii namba ya siri. Sasa mimi namba ya siri ambayo nimeiweka kwa ajili ya kufundishia hii, nimeweka namba ya siri hii hapa na iandika sasa. Nimeandika hapo, nimeandika, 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 napiga send, ina send hapo, si ndio? Alafu baada ya hapo inakwambia sasa thibitisha. Nitaenda nitathibitisha, nitabonyeza namba 1 kuthibitisha, utathibitisha. Sasa hivi vitu vyote inakwambia ombi lako limetumwa. Basi baada ya hapo anakwambia sasa, haya, nipe hiyo simu yako ili nifanyeje, nikunge kwenye hiyo 5G ama nikupe hiyo ofa ya 1 GB. Sasa anachofanya hapo anaenda pale kwenye gallery, au sio? Anaenda kwenye gallery ili aweze kuipata ile namba, ya siri. Kwa hiyo ataenda hapa kwenye gallery, si ndio? Akienda hapa kwenye gallery ili aweze kuipata hiyo namba ya siri, ataenda kwenye gallery. Lakini kabla hapo ukishampa simu ata stop kile alichokuwa na anakifanya, ata stop, alafu ataenda sasa kwenye gallery. Maana ataenda hapa kwenye file, atabonyeza. Akienda kwenye file utaona hapa imemletea hapa, hii hapa screenshot, itamletea hii hapa screenshot, atabonyeza. Akibonyeza hapa utaona imemletea zile alizo rekodi, alizozifanyia screenshot, atabonyeza hapa namna hii. Unaona? Sasa hivi ni vile ambavyo ulikuwa unavifanya. Ata play, ina play hapo. Unaona vile ambavyo vyote ulikuwa unavifanya, ataviona hapo. Kwa hiyo anachofanya hapo, anaongeza, anapeleka mbele ili aone kile ulichokuwa unakifanya. Anapeleka mbele ili uone kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo utaona ile namba ya siri ambayo imekuwa recorded kwenye screen yako, yeye anaiona kama hivi unavyoona kila kinachofanyika pale. Hii inakuwa kama video, inakuwa imekuwa recorded kama video. Unaona zile hatua zote hizo, anaingiza namba hiyo hapo, anaingiza huduma M-Pesa hiyo hapo, kaingiza. Unaona anaona, akachagua mtandao pale, nimechagua hilo pale juu, si ndio? Hii inajidi sasa hapa ni yeye anaangalia. Unaona? Anaenda pale kununua huduma, kununua mtandao wa nani hivyo. Yani kila ulichokuwa unafanya kinakuwa recorded. Sasa yeye ili usimchenge sana, anaweza akapeleka mbele mpaka pale kwenye ile kuingiza namba ya siri, si ndio? Hapo nakwambia nini, weka kiasi, naweka kiasi hicho hapo niliweka, mnakumbuka niliweka shilingi ngapi, na kusogezea hapo ni shilingi 2000 hiyo hapo, si ndio? Anapiga send, inaonekana, si ndio? Itakutaka uingize namba ya siri hiyo hapo. Kwa hiyo namba ya siri unavyoingiza inaonekana hiyo hapo. Unaingiza namba ya siri kama mimi nilivyoingiza pale, imekuwa recorded na inaonekana namba ya siri ni ngapi. Nimeweka hiyo 3114, anaikamata. Sasa kisha nani hapo, akishajua hapo namba ya siri, basi anakuwa anaja kuendelea huku mbele. Anachofanya yeye tena kwa chap na haraka, yani ni chap na haraka, ameshaipata ile namba ya siri, basi anarudi moja kwa moja kwenye huduma ya mtandao wako ile, Anajifanya kama anakuunga na hiyo ofa ya 1GB au anakuunga na hiyo anakuhamisha kutoka kwenye 4G au 3G kukupeleka kwenye 5G. Kumbe mwenzio anaingia kwenye huduma za kifedha. Kwa hiyo hapa ataingia haraka haraka, yaani hapo nakwambia ni chap na haraka. Ataangalia salio, baada ya kuangalia salio, akiliona salio lile anahamisha ile la faster. Akishahamisha hela faster, basi atakwambia tumeshajiunga 1GB hiyo hapo. Atakuunga na kale ka 2000 kako kwa kale we, 1GB utaipata kweli. Ehe, atakuwa amehamisha hela. Baada ya hapo wanatoka wanakuaga vizuri, wanaondoka. Sasa kishaondoka, wewe akili ndio inakuja uangalie kwenye M-Pesa, unakuta namba zinasoma 000, na wewe pengine ulikuwa na kama 100,000 na kitu, 200,000, 300,000, vyovyote vile. Kama walikukuta kwenye biashara, ndugu yangu, ndo na milioni 10 hapo, na milioni 11, na milioni 8, unakuta imehamishwa faster. Na ukitoka uangalie nje, uwafuatishe nje, unaweza ukadhani wamepanda chopa, wameishia, yani kumbe wamekunja tu kona hivi kidogo, alafu wametokomea huko kusiko julikana. Sasa nini cha kufanya? Ukimpa mtu simu yako, aidha kaomba, sijui kafanya nini, ukimpa, cha kwanza angalia pale kwenye screen record. Vuta pale chini, angalia, je, ina rekodi? Screen record pale ina rekodi. Ukiona hairekodi, basi endelea na shughuli zako. Na hii inaweza ikatumika kurekodi password yako unaotumia kuingilia kwenye simu yako, au sio? Kwa mfano kama wale wanaotumia pattern au wanatumia namba, vyovyote vile, mtu akienda pale akistart recording ina rekodi, alafu baadaye ukimpa anaweza akaingia tu pale akaisoma ile akaweza kuingia kwenye simu yako. Kwa hiyo tuwe makini. Basi kama hii imekufumbua kitu fulani, imekupa kitu fulani, basi onyesha upendo kwa kusubscribe hapo, lakini vile vile kushare kwa watu mbalimbali ili wasiweze kutapeliwa. Mpaka siku nyingine, ulikuwa na mimi hapa Baba D ndani ya Baba D TV. Bye bye.